Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Fayaqulu rabbul izzati wal jalal ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Bedui mmoja alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kusafiri kiakili. Akawaonesha watu hilo kwa vitendo. Akaweka bango mbele ya nyumba yake yenye maandishi makubwa. Bango linasema abiul aqla, kwamba nauza akili. Akaandika vikaratasi vingi, akaandika neno moja. Watu walikuwa wakimjadili kwa namna walivyoelewa akili ni kitu gani. Huyu anauza akili, anazitoa wapi? Ni hizi ambazo sisi twazijua au akili hizi ni nyingine sizo tunazozijua sisi? Wakapatikana watu katika wale wanaonekana katika ule mji, twendeni tukanunue. Kwa bahati mbaya alikuwa anauza akili zile ghali kwelikweli. Kwa wakati ule alikuwa akiuza dirhamu 200. Mtu wa kwanza alipofika na kusema nimekuja kununua akili kama tangazo linavyosema, akamwambia dirhamu 200. Akatoa, akapewa kikaratasi. Utasikia tu bwana, kata juhudi, sio na wasiwasi, weka chini. Akaenda kufungulia mbele. Kikaratasi alipokifungua kinasema la ta'mal qabla tafakuri. Ushapigwa. Akili ndiyo hiyo. Na kikanuni ya grama, kagusagusa hapa shendaki, gusagusa sijui au sijui nini sijui nini sijui nini, lakini nakuchomekea pia, au inaweza ikaja kufidisha intikal, kwa sababu au ina maana saba, lakini huko tuachane nako. Kanuni ya grama inasema kitendo kinapokuwa mutaaddi kinahitaji mafuuli. Huwa tunapenda kila mmoja apate haki yake. Kuna wanafunzi, kuna wazee, yani kila mmoja katika maneno anapewa haki yake, walau robo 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 robo, kama walima aliyoifanya Nabii Nuhu. Alifanya walima, akaandaa kinacholiwa ilikuwa ni supu ya nzige, akasema man fatahu lahmun falyashrabil marqa, ukikosa nyama nzige we kunywa mchuzi, nendeni, lakini kila mmoja apate. Kanuni ni kwamba kitendo kikiwa mutaaddi, mafuuli ya kutajwa inakuwa kuna ashiria vitu viwili, vijana wasomaji, imma lilumum liifadati lumum, imma lililmi bi. Hivi vitu ni muhimu sana. Watu wanaona kama vitu vinakwenda aful khatir.
Inafika wakati unakuja kuemewa tafsiri, unaweza ukaulizwa alafu tumbo likauma, ukaingia ndani ukakosa kurudi tena darasani. Mimi imenikuta juzi tu darasani tunasoma Suratu Dari katika tafsiri na vijana wangu. Kwa nini wizani umetofautiana? Imma shakiran ismu fa'il wa imma kafuran ni mubalagha. Kwa nini Mungu asiseme imma shakiran wa imma kafiran au imma shakuran na wa imma kafur? Kwa nini kaleta wazni mbili tofauti? Imma shakiran akatumia ismu fa'il, alafu akasema wa imma kafura akatumia mubalagha. Unaweza kufunika kitabu. Ndio tunawahimiza sana vijana wasome, twende na wakati. Maalesh, la ta'mal kabla tafakuri, kashanunua akili. Usifanye chochote kabla hujatafakari. Ukitaka kufanya lolote tafakari. Kaenda kuambia wenzangu nimenunua, lakini maneno alionipa, ikiwa wa kwanza kashapata, kuna haja gani ya kuendelea kuuza? Si bora utuachie tusambaziane wenyewe. Sihitaji kufika mwisho wa kisa. Nilichohitaji ni huo ujumbe. Na nilishawaambia toka mapema, jamani mimi huko nakuja lakini sitaki kusema. Na Fataki anajua. Sitaki kusema, niacheni tu na mimi nisome. Lakini hata sijui imekuwaje, kaanza she na vijana wote wanafuatia fuatia. Haya, nimesimama na ndo nasema hayo. Ujumbe wangu ndio huo. Usifanye chochote kabla ya kufanyaje? Mzungu kwa sababu wanafanya, kwa sababu dunia inaamini ana akili nyingi. Ilifika wakati, na nyinyi ni mashahidi, anakwenda kujisaidia haja kubwa. Haja kubwa inapotoka ni kwenye mwili wake, inapokwenda sio kwake, kwenye dude ambalo alisikii maumivu. Lakini kwa sababu ya kutofikiri, kule kunapokwenda lile sinki atalisafisha kwa maji na sabuni, lakini huku anasafisha kwa karatasi. La tamal kabla tafakkur. Kwa sababu hafikiri, mwili wake yuko tayari wazunguke nzi na suti zake, lakini maji hapana. Kule kwenye matofali atasafisha kwa sabuni. Fikra. Unaweza ukamuhisi huyu ni bedui, kwa lugha ya kawaida Muarabu koko, lakini kumbe ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad. Unapotaka kufanya lolote, safirisha akili yako uone ili nikifanya mwisho nini kinatokea. Lakini kumbe sio hadithi tu, bali kumbe hata Qur'ani inawafundisha watu kwenye wanayotaka kufanya kwenda na fikra na mahesabu. 219 sura ya pili Al-Baqara, wayasalunaka anil khamri wal maisir, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Kipande hiki mwanadamu angekichukua kama kilivyo, lakini Mungu kataka kumfundisha mwanadamu kitu, akaongeza wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Natija, wanakuuliza sana, yasalunaka litajaddud wal istimrar, akusema waqad saaluka. Katumia mudhari. Huwa wanakuuliza sana kuhusu pombe na kamari. Waambie katika pombe na kamari kuna dhambi nyingi, lakini pia kuna faida kubwa katika maisha ya watu.
Maana yake unaambiwa safirisha akili. Kuna hasara na kuna faida. Lakini mwanadamu kwa uvivu wa fikra, Mungu akamwambia majibu nini? Wa ithmuhuma akbaru min nafiihima. Dhambi na matatizo na majanga yanayopatikaniwa kwenye pombe na kamari ni mazito zaidi kuliko ni faida. Hivi ni ukikalkulate hapo, Tanzania tunapoteza watu wangapi kwa sababu ya pombe, alafu mkadirie kila mmoja thamani yake ni kiasi gani, alafu nenda katika faida, then utapata majibu hasara na faida wapi kumezidia uzito. Magari mangapi tunayapoteza sababu madereva walevi? Kuna watu wamepata vilema kwa sababu walipanda magari madereva walevi, au madereva hao walikutana na madereva wenzao ambao ni walevi. Wewe fanya mahesabu ya kawaida, ni kutafakari mwisho wa jambo. Qur'ani pia inatutaka hivyo. Nikitoa mfano mdogo, maneno ya Sheikh Uwesu kayaongea kwa lugha tunaita tungo tata. Muislamu haendi peponi, ile inaitwa tungo tata. Niliwahi kusema mahala pamoja kama hivi, nikasema kusoma hakuna maana, nikameza mate afu nikamalizia, kusoma hakuna maana, kilicho na maana kuelewa ulichokisoma. Sasa katumia tungo tata. Tungetaka asitumie lugha ile, angefanya kitu watu wa balagha wanaita hasri. Muislamu hawezi kuingia peponi kwa Uislamu tu, lazima ufanye hasri. Lakini katumia tungo tata, anataka tutumie na sisi nini? Akili. Nilipenda sana ibara yake ile. Wakati mwingine tusikae tu tunakuwa kama watoto wa kisiku hizi. Ukimwambia 7 mara 4 hawezi. Sie zamani ulikuwa unahesabu ile timetable, unachukua zile zote moja mara mpaka 12. Watoto wa siku hizi wote hawawezi. Hata ukimsikia form 4 basi ujue ni 444. Ukimsikia form 6 ni form 6. Akili zimekufa. Sasa Sheikh Uwesu, alhamdulillah, nimependa vile Viswahili vya Kigoma vile. Lazima watu watumie akili, wasafirishe. Usikae tu unapenda mtu akupikie, atafune, asage, wewe kazi yako kumeza tu. Tabia gani hiyo? Kaza kidogo. Alhamdulillah. Burikta ya habib. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndio lugha aliyotumia Sheikh Uwesu kwamba swala ya mtume ni jambo la kiimani, kwa sababu walioitwa hawakuitwa watu wote. Ya ayyuhalladhina amanu, wameitwa watu maalumu, ndio akapewa jukumu la kumswalia mtume. Lakini kwa ibara ile ile mmepata wapi? Walishindwa kutafakari, si kwa uchache wa taaluma au kwa uvivu wa akili, walishindwa kutafakari. Watu wa usuli wakatusaidia. Kuna kanuni katika sheria, tarkul istifsal fi hikayati alhal ma'a wujudi alihtimal yunazzalu manzilata alumumi fi almaqali wa yahsunu bihi alistidlalu. Kika ni kanuni ya sheria. Mungu alichosema mswalieni mtume, kasema Mungu tumswalieje? Hakuna kaifia. Kanuni ya sheria inasemaje? Yunazzalu manzilata alumumi fil maqali. Lugha nyingine nikisema kuna watoto mtacheka, lakini ngoja nitoe mfano. Katika riwaya ya Imamu Ali, nyie wakubwa nieleweni, na ukiona uelewe hayakuhusu. Imamu Ali kakataza mtu asiongee na mkewe kabla ya kujiandaa, ujikoze kooze na nini, uweke sawa, ili yale maneno mkewe apate kuyasikia vizuri.
Marhaba, marhaba.
Ukiona uelewe hayakuhusu, inama chini. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil muwaqa'ati kabla almudaaba, ndio alivyosema Mtume. Marufuku kuongea na mkeo kabla hujajiandaa kuweka sawa koo.
ili herufi zisikike. Hadithi ndio hiyo, Mtume kaeleza hayo maandalizi unafanyaje? Hamnielewi? Kaelekeza namna hayo maandalizi, mtamua mwenyewe, amua mwenyewe tu. Maandalizi yetu mimi nasema tutazame na namna, kila mmoja asimame, tutazamane hivi, ndio maandalizi, alafu tunaanza maongezi. Nisema hapana, tuzunguke tu mchumbani. Unavyotaka wewe. Tarku listifsali fi hikayati lhali ma wujudi lihtimali yunazzalu manzilata alumumi fi lmaqali wa yahsunu bihi listidlalu. Nikupe mfano wa pili ili mpate kunielewa. Nikupe mfano wa pili. Mtume alikuta kamba msikitini imefungwa kiguzo na kiguzo, akiwa na masahaba. Akauliza, kamba hii ya nini? Wakamwambia, mkeo huyu alikuwa akiswali ikashikilia kamba, akichoka manake asije akaanguka. Mtume alisemaje? Kateni kamba. Kwa wale ambao hawana Sahihi Muslim, hawana Sahihu al-Bukhari, hadithi waiangalie katika Riyadhus Salihin, lakini asili yake katika Bukhari na Muslim. Hamcholee kusema dhaifu nyinyi. Akamwambia kateni, kila mmoja aswali kwa mujibu wa nguvu zake. Liyusalli ahadukum ala nashati, aswali kwa mujibu wa nini? Haya, kwa mujibu wa nguvu zake. Hivi mimi unavyoniona nafanana mwenye umri wa miaka 80? Mimi naweza kufika raka 30, yule akaishia 4. Kila mmoja aswali kwa mujibu wa nini? Mtume hajasema nguvu mwisho ngapi. Kuna watu wanaambia watu kuswali mwisho 8 usiku. Mmepata wapi? Mtume kasema kwa mujibu wa nguvu zako, ukiweza hata 100 nenda.
I say na kuelewa.
Yunazzalu manzilata al-umumi fil maqali. Leo mnaambia watu tarawih mwisho rakaa 8. Nani kasema mwisho hapo? Sasa sallu alaihi wasallimu taslima. Wanasemaje huko mtaani? Mtume walimuuliza, ndio jibu lake hili. Na hadithi hivyo, walimuuliza tunaelewa tukuswalie vipi? Mtume akawaambia semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa, imekuja katika riwaya karibuni 3. Tayib. Kwa hiyo kumswalia mtume ni hivyo tu. Fatwa hiyo umeipata kwa nani? Atakwambia mfano. Ipo kaeleza Ibn Taymiyyah. Ndio akasema kumswalia mtume ndio hivyo. Lete kitabu chochote, juzu yoyote katika zile za Ibn Taymiyyah, niletee. Tunaanza kwenye mukaddima. Ilipofika kumswalia mtume alisema maneno hayo, qala Rasulullahi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ukifika utaona kaandika sallallahu alaihi wasallam. Hii kapata wapi? Ikiwa mtume kashaelekeza kumswalia mtume ni salatul Ibrahimia, mbona yeye katumia maneno hivi? Nyinyi mnanielewa?
Shehe, tumekuelewa.
Huyo anayekataza akasema mtume kafundisha kumswalia mtume tusome salatul Ibrahimia. Alipoandika kitabu chake ilitakiwa kila akifika mahala pa mtume alete ile ya kwenye tahiyatu ile. Lakuta unakaandika sallallahu alaihi wasallam. Hii kapata wapi? Na nyinyi mmesema kumswalia mtume ni maneno yale. Si mmenielewa eh? Haya basi.
Utu nogendo nywe tushuki twa Dar es Salaam, sallu ala nabi. Uratunywa mbali rugendo. Genderera.
Kwa hiyo ili nikae chini, ujumbe wangu mimi usifanye jambo kabla bila kufanyaje? Kila anayekosea tunamhitaji. Kila anayekosea tunamhitaji. Hatumsusi mtu kwa kukosea kwake. Sisi tutakuwa tuna makosa. Na hasa kama kuna watu wanatakiwa kupendwa, tena kwenye zama hizi wanatakiwa wapendwe sana wanaokosea. Kwa zama zetu wapendwe sana wanaokosea. Tukiwa karibu nao tutawasaidia, watajirekebisha. Muda mwingine hawa wanakosea sio makusudi. Muda mwingine uwezo wao kuelewa ndio umefikia hapo. Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Twende naye kidogo kidogo, wala tusitegemee kwamba mtu huyu atanyoka kwa siku 3, hata miaka 40. Twende naye kidogo kidogo, ataelewa tu.
Lakini pia wakati mwingine yule mtu inabidi tuende naye kwa sababu ndio tupo kwake. Darihim madumta fi darihim wa ardhihim madumta fi ardhihim. Usipange sheria. Umekwenda kwa Sheikh Sungusungu nyumbani kwake, anasema hapa tunakula saa 6, unasema mimi nimezoea kula saa 8 kwako pale. Sheria hizo kapange kwenu. Huyu hapa kula saa 6. Mimi saa hizi ni kila njaa inauma mapema, utaenda kula chips bandani hapa saa 6. Darihim madumta fi darihim. Kwa watu wa balagha wanahitaji nasi hiyo, eh? Dari ya kwanza sio dari ya pili. Kuburuna tubna kabla an tubna ya laitaha tubna baada an tubna. Jinasi hiyo. Nenda na watu hivyo walivyo, muda wa kuwa unaishi katika nchi yao, kwenye nyumba yao. Wa ardhihim, wafurahishe, waridhishe. Madumta fi ardhihim, muda wa kuwa upo katika ardhi yao, waridhishe hivyo hivyo, twende. Utafika kwenye nchi za watu utaanza kutukana rais wa nchi. Kwa nini? Mbona siku ya Maulidi hakuna sikukuu? Mfano nchi yako sikukuu kwenu, hapa sio sikukuu. Sijui mnanielewa? Nikisema hivi nina maana ya aya ya pili surati Al-Maida, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani. Wasomaji wa usuli wanajua maneno yalivyokaa, amekaa vibaya sana na muda hautoshi. Lugha nzuri, lugha nzuri ni fasiri kwa lugha ambayo mpaka wewe ndaki Msukuma unielewe. Nitumie lugha tafsiri hiyo ya Kisukuma nyepesi na yule Muhaya anielewe. Mungu anasema saidianeni, saidianeni ala albirri wattaqwa. Unaona maneno yalivyokaa vibaya hayo? Birri maana yake ni mahusiano yenu, alafu kuna takwa. Na ukitaka kujua ibirri hapa ni mahusiano, angalia kipande cha pili, wala taawanu ala alithmi, alafu nini? Wal udwan. Ithmi maana takwa, udwani ndio ile birri. Wal aksu bil aks, wataawanu ala albirri. Saidianeni katika mambo ambayo yatakwenda kutengeneza mahusiano yenu nyinyi kwa nyinyi. Mahusiano kwanza, alafu watakwa. Pili, musaidiane katika mambo ambayo yatakwenda kutengeneza mahusiano yenu nyinyi na Mungu wenu. Mwanadamu anatakiwa kutengeneza mahusiano ya namna ngapi? Mahusiano ya wewe na mtu mwenzio, alafu mahusiano yako wewe na nani? Usipungukiwe sehemu yoyote. Ukiwa una mahusiano na Mungu vizuri, lakini kwa watu wenzio mahusiano zero, motoni. Ukiwa una mahusiano mazuri na watu wenzio, kwa Mungu huna mahusiano, motoni. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaonesha ishara ya mahusiano mawili, akasemaje? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, hiyo ala taqwa. Alafu akasemaje? Wabil walidaini ihsana. Hizi ni ishara, hizi ni ishara. Tunaanza mahusiano ya sisi kwa sisi, zoezi lake tunaanza kwa wazazi wetu. Sijui unanielewa? Dini hii usiporai mahusiano na watu wenzio utafeli kila siku. Siasa ni mahusiano, biashara ni mahusiano, kusoma ni mahusiano. Wewe Fataki, mimi tungejua na wapi? Mimi Mdengereko, wewe si mtu gani kutoka Kigoma, tungejuanaje? Ni mahusiano tuliofundishwa na Mtume Muhammad. Wengine hapa sijui wengine si watu gani huko kutoka Tabora huko akina nani hapa. Yeye mwenyewe ajijui anatoka wapi huyu hapa nani? Msaba. Maki mgusa Mwanza kwake anakwambia Kigoma kwake, Tabora. Sasa wewe kwenu wapi? Mahusiano ndugu zangu katika imani, Allah Allah. Hata nikiondoka leo nimekuambieni. Mtume Muhammad anakula na mtoto mdogo. Yule mtoto bahati mbaya hakufundishwa vizuri na wazazi wake kula. A, alikula kwa kukurupuka bila ya bismillah. B, alikuwa anakula kwa mkono wa kushoto. C, kama anacheza drafti. Ta, ta, ta. Mtume alimwangalia. Alikuwa na uwezo wa kumwambia shika adabu yako, kale na babako. Kuanzia leo sili tena na huyu akikua huyu namuhitaji huyu. Mtume alibadilisha sura. Kwanza alibadilisha sura. Ukisoma ile hadithi, Mtume alionyesha tabasamu kwamba hakumchukia mtoto. Kisha akamwambia lugha ya rifqi, ya ghulam. Ukiona imetumika hii ni lugha ya mahaba. Ya ghulam, ewe kijana, samillah, Mtaje Mungu kwanza. Wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, alafu kula chakula unachokielekea. Na hii inaonesha kwamba chakula ni cha aina hiyo. Msije tena mkaleta wakul mimma yalika, watu wengine wanatoa ushahidi vibaya, kutoelewa huku. Yaani sahani moja huku ina pilau, ina biriani, nyama ziwa, kul mimma yalika. Kwa hiyo mimi ndio kwenye mifupa tu, nyama ule peke yako. Sitakuwa hujaelewa vizuri we.
Tumekubali wewe ni mwalimu.
Hii inafanya kazi chakula kikiwa ni aina moja. Muelewe vizuri.
Ule upande wako.
Shekhe, kijana mmoja darasani, mimi na kila sampuli ya watu. Hawa aliowataja Shekhe Uwesu. Ile hadithi alwaladu lilfirashi, mtoto ni wa kitanda. Nikamuuliza umeelewaje? Kama umeoa mke akipata mimba wakako. Nikamwambia ujinga huo. Yaani una uhakika huyu katembea na ndaki kamtia mimba alafu anakuwa wakako wewe? Wewe hujaelewa hii hadithi. Hii hadithi hujaielewa. Na huu mkifanya hivyo na kwa dini yao mjaielewa. Isingekuja hukumu ya liani kwenye sheria. Kuna mlango maalumu wa liani. Yaani unajua kabisa mimi nilikuwa jela miaka 7, nimerudi mke wangu mjamzito, mimba yangu, mtoto wangu. Huo utakuwa fulafula sasa. Lakini siendi huko. Siko nilichokikusudia. Ujumbe wangu nikae chini na waomba radhi na Sheikh Fataki kwa kuwachelewesha, nilishakataa kusema lakini mmenibembele. Ombi langu na kuombeni, Uislamu ni mahusiano sisi na Allah, Uislamu ni mahusiano sisi kwa sisi. Inawezekana ndugu yako kakukwaza, kweli kakukwaza, lakini pia unatakiwa urai Uislamu. Nini utamwambia ili aone kwamba mimi kweli nina ndugu? Asije akasema hivi kweli mimi ndugu yangu yule, yani namna alivyonichamba. Yani muda mwingine unaona kabisa ya maisha kama yale maisha ya mwanamume na mwanamke ujue. Wanawake inabidi wasamehewe. Na ndio maana wao ukisoma katika hadithi mambo yao kwenda peponi ni kiduchu. Kwa sababu nani? Wanawake. Na Mtume kasema kawakuta wana kasoro mbili, japokuwa Kiarabu na kijua Kiswahili chake ndio sijui maana yake nini. Kina Sheikh Sungusungu watajua maana yake, watatafsiri. Mtume alisema amewakuta, amegundua wanawake wana kasoro mbili. Alisema naqisatu aqlin wa dini. Maana yake ndio sijui. Wanawake tatizo lao nini? Naqisatu aqlin. Unaona eh? Na ndio maana inawezekana kwa kukosea siku moja tu akakuuliza, na maana naye mwanaume. Wakiwaambia wanaume watoke, naona kuja na wewe umo. Sasa unakuja kuona ile naqisatu aqlin wa dini.
Asante Sheikh Mziwanda.
Kwa hiyo nikuombeni wazee wangu, vijana wenzangu, kwa bahati hapa madai na waona wengi na walimu zetu, wakubwa zetu, tujitahidi kuishi na kujenga nini? Mahusiano. Channel inakuwa. Sasa leo na ndugu na marafiki nisiozaliwa nao, mie mtu wa pwani Mwanza chungu mzima, siwezi kumaliza siku mbili sijaongea na mtu kutoka Mwanza, na imani na wengine na wengine, kwa sababu ya mahusiano tuliofundishwa na Mtume Muhammad. Turai hili. Wenye vyeo tumieni vizuri vyeo vyenu, lakini murahi udugu na wenzenu. Usipunguze uliokuwa nao, ongeza usiokuwa nao. Narudia, usiwapunguze uliokuwa nao, waongeze usiokuwa nao. Kuna watu kila siku wanapunguza marafiki, wanakuja na marafiki wapya kila kukicha. Yule alikuwa naye mwaka wa 3, sasa hivi hawasemi kabisa hata kusalimiana wasalimiani. Hapana, sio maisha aliyotufundisha Mtume hayo. Angalia Mtume Muhammad anasema kila siku Mwenyezi Mungu anateremka itakapokatika theluthi ya usiku, anauliza kuna mwenye kuhitaji msamaha ni msamehe, mwenye kuhitaji hiki, inakwenda mpaka inafika watu wanaotaka kusamehe, anasema wasameheni wote, wote wafutiwe dhambi. Nasema isipokuwa fulani na fulani, undhura haulai hatta yastaliha, hawa wasisamehewe, waacheni hivyo hivyo mpaka waelewane kwanza. Kama kuna mtu hamusemi, ujue wewe usameki. Swali utakavyoswali, soma utakavyosoma, fanya kama hutaki kumaliza jambo lako na ndugu yako katika imani, we huna msamaha, tuache nongwa. Hivi nikuulizeni, hivi yupo anayeudhiwa kumzidi Mungu?
Yupo mtu anayeudhiwa sana kuzidi Mungu, lakini mwenyewe akatangaza wastaghfirhu innahu kana. Wewe usiyekubali kumaliza, wewe nani kwani? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iqra FM, radio namba moja ya Kiislamu kanda ya Ziwa.